Moja kwa moja kwenye utambulisho, tuna viongozi wetu ndani ya ukumbi huu, lakini pia tumealika vikundi mbalimbali. Ningemwomba pia baada ya utambulisho katibu wa Tai Women Groups pia ningemwomba hapa mbele, yeye atasaidia kutambulisha vikundi pamoja na wageni waalikwa, na mimi nitaigusa meza kuu. Mama Samia oye! Basi kama yuko mbali, nakwenda moja kwa moja. Tuna vikundi.
Asante. Awali ya yote nimshukuru Mungu kuja hapa kutambulisha viongozi ambao wako meza kuu na wamependeza, lakini wakina mama wote ni mmependeza sana. Tunaye mwenyekiti wa UWT kata ya Pugu, Yusta Samia. Tunaye mtendaji wetu wa kata, dada yetu Beatrice. Huyo ndio roho ya kata ya Pugu. Serikali ya Pugu yote ndio iko mikononi mwake. Lakini tunaye kipenzi chetu, mama yetu, mheshimiwa sana, ndugu yetu Janet Mahawanga, ndio aliyetuleta hapa. Na mimi naitwa Imelda Samjela, diwani wa kata ya Pugu. Asanteni.
Nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwashukuru wote ambao wamehudhuria uzinduzi huu ambao ni muhimu si kwa TAI peke yake bali kwa wanawake wote. Naomba mjipongeze wote ambao wamehudhuria. Mimi naitwa Joy Crispin Katana, ni mkurugenzi wa taasisi ya Legal Aid and Development for Art Community Organization ambayo makao makuu yako kwenye kata ya Pugu. Sisi ni taasisi isiyo ya kiserikali, non-government organization, inayotoa msaada wa kisheria kwa makundi Mwenyezi Mungu na kuwashukuru wote ambao wamehudhuria uzinduzi huu ambao ni muhimu si kwa TAI peke yake bali kwa wanawake wote. Naomba mjipongeze wote ambao wamehudhuria. Mimi naitwa Joy Crispin Katana, ni mkurugenzi wa taasisi ya Legal Aid and Development for Art Community Organization ambayo makao makuu yako kwenye kata ya Pugu. Sisi ni taasisi isiyo ya kiserikali, non-government organization, inayotoa msaada wa kisheria kwa makundi maalum wakiwemo walemavu, wanawake, yatima, wajane na watu ambao hawana uwezo wa kuwa na wanasheria. Tumesajiliwa tangu mwaka 2015 tukiwa kwenye ofisi za CCM Ilala, na mwaka jana ndio tumehamia hapa Pugu na tunafanya kazi nchi nzima. Mbali na kutoa msaada wa kisheria, pia tunaitoa elimu mbalimbali katika jamii ikiwemo elimu ya uchaguzi. Kwa mfano, katika kipindi cha tunaingia kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa, tunaweza tukatoa elimu ya mpiga kura, lakini vile vile masuala ya katiba, utawala bora, mazingira, na zaidi ambayo inawagusa wanawake ni ujasiriamali kwa wanawake na vijana ambao hawana ajira. Tunawawezesha kuwaonyesha fursa mbalimbali ili waweze kujitegemea.
Mama Samia oye! Samia! Diwani wetu wa kata safi! Mbunge.
Na mama mmependeza, mmechangamka, mna vibe, Pugu mmetisha. Nipende kutambua uwepo wa Mheshimiwa Diwani wa kata yetu ya Pugu, Mheshimiwa Imelda Samjema, katibu wa mbunge wetu wa jimbo Mheshimiwa Jerry William Silaa, tunakushukuru sana kwa uwakilishi wako. Vikundi vyote vya kina mama mliopo ndani ya ukumbi huu mkiongozwa na mwenyeji wetu Tai Women Group, afisa maendeleo wetu, mtendaji wetu wa kata, wadhamini wetu wote mliowezesha shughuli yetu ya leo mkiongozwa na NMB Bank, viongozi wa majukwaa kutoka kata mbalimbali mliohudhuria mchana huu, asanteni sana. Viongozi wa mitaa, viongozi wa Umoja wa Wanawake UWT wakiongozwa na mwenyekiti na katibu wa kata hii ya Pugu na wa matawi na wakina mama wote waalikwa kutoka kata mbalimbali. Karibuni sana na hongereni sana. Kwanza awali ya yote niwashukuru sana kwa mwaliko wenu. Najua viongozi wako wengi, yeyote angestahili kusimama mahali hapa na kuwa mgeni rasmi siku ya leo, lakini iliwapendeza ninyi na imempendeza Mwenyezi Mungu kunialika mimi. Ninathamini, ninaheshimu na ninashukuru sana kwa mwaliko huu. Asanteni sana wakina mama wenzangu. Nianze kwa kuipongeza serikali yetu ya awamu ya sita chini ya mwanamke shujaa, jemadari mchapakazi Dr. Samia Suluhu Hassan, mwanamke mwenzetu ambaye ndio kinara mwongoza njia. Amefanya mambo mengi na makubwa kwenye taifa letu. Imefika wakati sasa wakina baba wanatuamini, wakina mama tunaweza. Amesimama mbele na sisi tunafuata nyuma. Kazi kubwa na nzuri ameifanya kwenye kata yetu na mkoa wetu wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Diwani ameeleza hapa, sina sababu ya kurudia, lakini kwa kifupi kabisa niseme wana Dar es Salaam tuna bahati kubwa. Tumefanyiwa mambo mengi sana upande wa afya, upande wa elimu, upande wa miundombinu, usafiri na usafirishaji. Tunamshukuru sana. Tuendelee kuwaunga mkono viongozi wetu ambao ndio sauti ya jimbo letu na kata yetu. Lakini pia niwapongeze wanakikundi wote wa Tai Women Group. Hongereni sana. Mnachokifanya leo hapa ni kitu kikubwa sana. Jimbo la Pugu lina kata 13. Jimbo la Ukonga lina kata 13. Pugu ni kata moja ndani ya jimbo la Ukonga. Nilikuwa nakaa pale na waza kama kata moja inaweza kufanya mambo makubwa na mazuri kiasi hiki, itakuwa vipi ikiwa kata zote 13 zikafanya kama hivi, alafu tukashindanisha na kuipata kata moja bora zaidi au washindi watatu? Nitaongea na Mheshimiwa mbunge, tutafanya hiyo challenge na nina imani ninyi wanawake wa Pugu mtashinda. Niwapongeze sana viongozi wa umoja huu. Nilianza kuwasiliana na mwenyekiti wa jukwaa la wanawake Pugu kuanzia mwaka jana. Amekuwa akinishirikisha vitu vingi sana kwenye safari yenu. Tumekuwa tukishauriana, tunawasiliana kwa simu, hatimaye leo tumeonana live. Lakini tumewasiliana zaidi ya mwaka mmoja tangu mnaanza harakati zenu. Ninawapongeza sana. Wengi wao wanaishia njiani. Mwenyekiti, hongera sana. Kuhamasisha wanawake kuanzia 10 mpaka kufika wanawake 120 wenye biashara zao, mmefungua na akaunti, ni kitu kikubwa sana. Mnahitaji sapoti, mnahitaji kusimamiwa, mnahitaji kuonyeshwa njia ya mafanikio, na mimi kama mbunge wenu nipo tayari kwa hilo. Ndugu zangu, safari ya maendeleo ina njia ngumu sana.
Leo hii tunazindua hapa huu umoja. Natamani kuambia mjitahidi ili mwakani kama mtakuwa na kitu kingine cha kufanya baada ya mwaka mmoja tangu mmezindua, muwe mnaongea mengine. Ikiwezekana wanachama wamefika 200 au kila kikundi ndani ya watu 120, muwe na kitu kikubwa sana ambacho kinaendelea, lakini kiende kikatengeneze ajira miongoni mwenu. Na katika safari yenu hii msiwaache mabinti. Natamani kuona mkoa wetu wa Dar es Salaam miaka ijayo ya mbele tuwe na wakina mama bora wenye uchumi uliosimama, na wakina mama hao watapatikana kama tutawaandaa vyema mabinti zetu wa leo. Tumewasikia wachumi hapa wakitushauri, tumesikia fursa mbalimbali kutoka kwa wadau, tukazifanyie kazi. Hakuna mafanikio bila uthubutu.